بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. أحبة، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kuiswali swala hii ya magharibi tena kwa jamaa. Kwa hakika hii ni neema miongoni mwa neema ambazo tumeneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kuna wangapi ambao hawakuona umuhimu wa kuacha kazi zao na mapumziko yao wakaja kuiswali swala hii ya magharibi, wakaendelea na mambo yao, lakini wewe Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia ukawa umeona umuhimu wa kuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ukaona swala ni bora kuliko kazi, ukaona swala ni bora kuliko mapumziko, ukaja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi hii ni neema. Lakini pia kuna ambao waliweka nia ya kuihudhuria swala hii ya magharibi, lakini wakapata dharura za kisheria, wengine wakawa ni wagonjwa, huenda wamekimbilia mahospitalini. Lakini pia kuna ambao wamefariki na wameelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na watu wanajiandaa na mazishi. Lakini pili, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kubaki katika kikao hiki cha kheri, kikao cha kusikiliza maneno ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo huwa tunasema jambo hili huwa halipendwi na nafsi, lakini pia halipendwi na shaitani. Unapoishinda nafsi yako, lakini vile vile ukamshinda shaitani, ukabakia katika darsa kama hizi, hiyo ni neema, na kwa neema hiyo kwa hakika unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Katika darsa iliyopita tulianza kitabu kidogo tu ambacho kina jina Al-Aqidatu Sahihatu wama yudaduha, aqida sahihi na yale mambo ambayo yanapingana na aqida iliyokuwa sahihi. Kwa hiyo leo tutaanza jambo la kwanza ambalo ni al-imanu billah, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala anasema min al-imani billahi subhanahu, miongoni mwa imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala ni al-imanu bi annahu al-ilahu al-haqqu al-mustahiqqu lil-ibada, kwamba yeye ndiye Mola wa haki ambaye anastahiki kuabudiwa, duna kulli ma siwahu, kinyume na kila ambacho si yeye. Kwa maana kila ambacho si Allah subhanahu wa ta'ala, kitu hicho hakifai kuabudiwa. Likaunihi khaliqul ibadi, kwa kuwa kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muumba wa kuwaumba waja, walmuhsinu ilaihim, na ndiye ambaye anawafanyia wema. Leo ni wema Allah subhanahu wa ta'ala amekufanyia wema mara ngapi? Ni mema mangapi ambayo amekupa? Ni mazuri mangapi ambayo amekupa? Lakini pamoja na hivyo bado mwanadamu anaacha kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiye aliyekupa afya, Allah ndiye aliyekupa nguvu za kuweza kufanya mambo yako. Lakini pia walqaimu biarzaqihim, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kusimamia riziki zao. Riziki ambazo tunazipata kila siku zinasimamiwa na kukadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo ambaye anakupa riziki, kwa nini hutaki kumwabudu? Huyo anayekupa riziki, kwa nini unamchanganya pamoja na vitu vingine? Unamuomba pamoja na vitu vingine, unamwabudu pamoja na vitu vingine. Walalimu bisirrihim, na yeye ndiye mwenye kujua siri zao. Jambo lolote la siri utakalolifanya Allah subhanahu wa ta'ala analijua. Wa alaniyatihim, na mambo ya dhahiri, yale ambayo unayafanya waziwazi, yale ambayo unayafanya kwa uwazi, Allah subhanahu wa ta'ala anayafahamu. Walqadiru ala ithabati muti'ihim, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye uwezo wa kumpa thawabu yule ambaye anamtii Allah subhanahu wa ta'ala. Yule mwenye kufanya ibada anapewa thawabu na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa iqabi asihim, na yeye ndiye mwenye uwezo wa kumwadhibu yule ambaye ni mwenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Walihadhihi alibadatu, walihadhihi alibada, na kwa ajili ya ibada hiyo, na kwa ajili ya ibada hii, khalaqa Allahu thaqalaini, Allah subhanahu wa ta'ala ameviumba vizito viwili, wa amarahum biha, na akaviamrisha vizito hivyo viwili, akaviamrisha vimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kama qala ta'ala, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa, sikuwaumba majini na wanadamu, illa liya'budun, isipokuwa nimewaumba kwa ajili ya kuniabudu mimi. Ma uridu minhum min rizqin, sitaki kwa wao riziki. Wama uridu an yut'imun, na wala sitaki wanilishe. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuruzuku na yeye ndiye mwenye nguvu zilizokuwa madhubuti kabisa. Kwa hiyo lengo la kuumba mwanadamu na majini, lengo kubwa ni kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu anatakiwa ajue lengo la kuumbwa kwake, kwamba kwa nini ameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ajue ya kwamba ameumbwa na Allah kwa ajili ya ibada. Lakini ni wachache sana ambao wanafahamu hivyo, kwamba Lengo la kuumbwa kwetu ni kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni wachache sana ambao wanafahamu lengo la kuumbwa kwao na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu inapofikia mahala hajui lengo la kuumbwa kwake, mwanadamu huyu atakuwa ni mbaya kuliko mnyama. Mwanadamu huyu atakuwa ni mbaya kuliko ndege. Mwanadamu huyu atakuwa ni mbaya kuliko kila kitu, kwa sababu ya kutokujua lengo lake la kuumbwa na Allah ni nini. Hata ng'ombe anafahamu lengo la kuumbwa kwake. Ng'ombe anafahamu lengo la kuumbwa kwake. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akiwa amekaa na maswahaba zake, akawa anawaelezea kwamba mtu mmoja alikuwa ana ng'ombe, anamswaga yule ng'ombe wake. Ikafikia mahala huyu mtu akapanda juu ya mgongo wa ng'ombe. Ng'ombe akamwangalia yule bwana, akamsemesha, akamwambia, ya hadha ma khuliqtu lihadha, mimi sikuumbwa kwa ajili ya hili, sikuumbwa kwa ajili ya kukubeba wewe. Wa inma khuliqtu lilharth, na si vinginevyo mimi nimeumbwa kwa ajili ya kulima, kwa ajili ya kumbeba mwanadamu. Lengo la kuumbwa mimi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, nimeumbwa kwa ajili ya kulima. Angalia ng'ombe anajua lengo la kuumbwa kwake, lakini mwanadamu inafikia mahala hajui ni kwa nini ameumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masahaba wakashangaa, inakuwaje ng'ombe anazungumza? Wakasema, hivi ng'ombe anazungumza? Mtume akawaambia, kwani hamuamini? Mimi ninaamini, Abu Bakari anaamini, Umar anaamini kwamba ng'ombe anaweza kuzungumza. Allah Subhanahu wa Ta'ala akitaka azungumze atazungumza. Lakini makano shahidi ni kwamba ng'ombe anafahamu lengo la kuumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba ameumbwa kwa ajili ya kilimo, hakuumbwa kwa ajili ya kumbeba mwanadamu. Kwa hiyo akamwambia mwanadamu kwamba mimi sikuumbwa kwa ajili ya hicho unachokifanya, nimeumbwa kwa ajili ya kulima. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema sikumuumba mwanadamu na majini isipokuwa kwa lengo la kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sisi pamoja na majini tumeumbwa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumeumbwa kwa ajili ya kumwabudu Allah. Majini hawakuumbwa na Allah kwa ajili ya kuwasumbua wanadamu. Majini hawakuumbwa na Allah kwa ajili ya kutumiwa na washirikina. Hawakuumbwa kwa ajili hiyo, wameumbwa kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waqala subhanahu, na amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayuha nnasu, enyi watu, ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, muabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni. Muabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi. Walladhina min qablikum, na amewaumba wale ambao walikuwepo kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili muweze kuwa ni wacha Mungu. Alladhi ja'ala lakumul arda firasha, Allah ambaye amekufanyieni ardhi kama tandiko, mnatembea mnakwenda mnakotaka, mnalima kwa namna mnayoitaka, mnachunga wanyama wenu katika ardhi hiyo namna mnavyotaka. Wasamaa binaa, na vile vile amewafanyieni mbingu kama paa. Wa anzala minas samai maa, na akakuteremshieni kutoka mawinguni maji, mvua inanyesha. Fa akhraja bihi minas thamarati, akakutoleeni kwa maji hayo matunda. Rizqan lakum, ili iwe ni riziki yenu. Fala taj'alu lillahi andada, msimfanyie Allah subhanahu wa ta'ala washirika. Wa antum ta'lamun, na hali ya kuwa nyinyi mnajua. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anawaamrisha watu wote wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ndiye muumba wao. Amewaumba wao, lakini pia amewaumba wale waliokuwa kabla yao. Kwa hiyo wote hao wanatakiwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad arsala Allahu ar-rusula, na hakika Allah ametuma mitume. Wa anzala al-kutuba, na akateremsha vitabu. Libayani hadha al-haqqi, mitume hao wametumwa na vile vile vitabu vikateremshwa kwa ajili ya kuibainisha haki hii, wad'awatu ilaihi, na kuilingania haki hii, watahdhiru mimma yudaduhu, na kutahadharisha yale ambayo yanakwenda kinyume na yale yaliyoko katika vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala na yale ambayo wamekuja nayo mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala subhanahu, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, hakika tumepeleka katika kila umma mtume. Akafanya nini? Akawaambia watu ani'budullaha, muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala, wajtanibu taghut, na mjiepushe na mataghuti, na mjiepushe na shaitani, na mjiepushe na shirki. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza ya kwamba katika kila umma aliwapelekea mtume, na mtume huyo kazi kubwa ambayo anaifanya, anawaambia muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala na mjiepushe na ushirikina. Waqala ta'ala, na akasema Allah katika aya nyingine, wama arsalna min qablika min rasulin, na hatukutuma kabla yako mitume. Wama arsalna min qablika, na hatukutuma kabla yako, min rasulin, miongoni mwa mtume, illa nuhi ilaihi, isipokuwa tunampa wahai kwake yeye, annahu la ilaha illa ana, kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni mimi, fa'budun, niabuduni mimi. Kila mtume aliyetumwa na Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa anapewa maelekezo hayo kwamba akawaambie watu wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Waqala azza wa jal, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine, kitabun uhkimat ayatuhu, Qur'ani hii ni kitabu ambacho aya zake zimetengenezwa vizuri, aya zake zimepangiliwa vizuri. Thumma fussilat, kisha aya hizo zikapambanuliwa. Min laduni hakimin khabir, na aya hizo na kitabu hicho kinatoka kwa mwenye hikma, mwenye habari ya mambo yote. Alla ta'budu illa Allah, kwamba msimwabudu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Innani lakum minhu nadhirun wa bashir, hakika mimi kwenu nyinyi ni mwonyaji anayetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na ni mwenye kubashiria ambaye anatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa haqiqatu hadhihi al-ibada, na uhakika wa ibada hii, hiya ifradu Allah subhanahu wa ta'ala, ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala bijamii ma ta'abbada al-ibadu bihi, katika vyote ambavyo wanaviabudu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Chochote ambacho ni ibada kipwekeshe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Min du'ain, miongoni mwa dua, Muombe Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, usiombe kitu kingine. Usiombe mapango, usiombe makaburi, usiombe mashaitani, usiombe malaika. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wa khawfin, na kuogopa, muogope Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wa rajain, na kutaraji, taraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa salatin, na swala, swali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa saumin, na funga, funga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dhabhin, na kuchinja, chinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nadhrin, na nadhiri, weka nadhiri kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ghairi dhalika, na yasiyokuwa hayo, min anwa'i al-ibadati, miongoni mwa aina za ibada, ala wajhi al-khudu'i lahu, zinatakiwa zifanyike kwa njia na kwa utaratibu wa kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala. Waraghabati warahbati, pamoja na kupenda na kuchukia na kuogopa, maa kamali alhubbi lahu, pamoja na mapenzi yaliyokamilika ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, wa dhulli li'azamatihi, na kunyenyekea utukufu wake. Wa ghalibu alqur'ani alkarim, na mara nyingi Qur'ani tukufu, nazala fi hadha al-asli al-azim, imeteremka Qur'ani kwa ajili ya asli hii, kwa ajili ya msingi huu, msingi huu ambao ni mkubwa. Aya nyingi zinatuelekeza kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na wala tusimshirikishe na jambo lolote. Ka kaulihi subhana, kama vile kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, fa'budillaha, muabudu Allah subhanahu wa ta'ala, mukhlisan lahu din, hali ya kumtakasia yeye dini. Ala, fahamu, lillahi dinul khalisu, ni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala dini iliyotakasika. Wa qawluhu subhana, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wa qada rabbuka, na amehukumu Mola wako. Wa qada rabbuka, na amehukumu Mola wako, alla ta'budu, kwamba msiabudu, illa iyyahu, isipokuwa mumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hiyo ni hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba watu wanatakiwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake pasina kumshirikisha na jambo lolote. Wa qawluhu azza wa jalla, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, Allah, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala, mukhlisina lahu din, hali ya kumtakasia yeye dini. Walau kariha alkafirun, hata kama watachukia makafiri. Nyinyi fanyeni ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, takaseni ibada zenu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi sahihaini, na imepokelewa hadithi katika sahihi mbili, Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim, an Muadhi radhiyallahu anhu, kutoka kwa Muadh radhi za Allah ziwe juu yake, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qal, hakika mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, haqqullahi ala al-ibadi, haki ya Allah juu ya waja, ay ya'buduhu, ni kwamba wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wala yushriku bihi shay'a, na wala wasimshirikishe na jambo lolote. Haya ni maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anawaelekeza waja, anawaelekeza Waislamu, anawafundisha Waislamu wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na kufanya hivyo ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa wao, na baada ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na wala wasimshirikishe na jambo lolote. Dalili nyingi zilizokuja kuamrisha ibada Zinapoamrisha ibada, hapo hapo huwa zinakataza shirki. Dalili nyingi katika Qur'an, dalili nyingi katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama zinapokuja kuamrisha ibada kwamba watu wafanye ibada, zinakataza vile vile na watu kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na kwamba shirki leo inaonekana ni jambo la kawaida sana, shirki leo inaonekana ni jambo ambalo halina shida. Tena yule ambaye anakataza ushirikina watu wanamshangaa, kwa sababu inaonekana ushirikina ni maendeleo. Mtu anayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala inaonekana kama vile ni maendeleo. Leo washirikina wanajitangaza na kufanya da'wa, wameweka mabango kila mahala, wakiwalingania watu waende kwao, wakiwalingania watu wakapate huduma zao. Wanaotaka dawa za mapenzi unaambiwa wasiliana na sisi kwa namba hii. Wanaotaka kupata mali wanaambiwa wasiliana na sisi kwa namba hii. Wanaotaka kupata watoto wanaambiwa wasilianeni na sisi kwa kupitia namba hii. Hao ni washirikina na wanawalingania watu na watu wanaona ni mambo ya kawaida. Ndugu zangu katika imani, shirki imeenea kila mahala. Shirki ipo katika kila mahala, na sisi kwa hakika tunatakiwa kuwalingania watu waachane na mambo haya, kuwalingania watu waachane na mambo ya ushirikina. Na mara nyingi watu wanaingia kwenye ushirikina kwa sababu mbalimbali, lakini miongoni mwa mambo ambayo yanawafanya watu wanaingia katika ushirikina ni maradhi. Mtu anapoumwa, anapokuwa mgonjwa, wakati mwingine anakwenda hospitalini, anaambiwa tumekupima kila kitu lakini hatuoni ugonjwa. Au yawezekana ugonjwa umeonekana lakini anatibiwa hautibiki, amekunywa dawa haponi. Mwisho wa siku anaona ni bora nitafute tiba mbadala. Mwisho wa siku anaingia kwa washirikina. Kwa hiyo watu wamekosa subira kwamba maradhi ni mtihani, ni mtihani ambao Muislamu amepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ili ampime atakuwa na subira au atakosa subira. Wengi wao kutokana na kuumwa kwao wanashindwa kuwa na subira, wanakwenda kwa washirikina. Wakienda kwa washirikina wanafanyishwa mambo ya ajabu, mpaka wakati mwingine anashindwa hata kukuelezea mambo kutokana na mambo mabaya ambayo amefanyishwa huko kwa washirikina. Lakini miongoni mwa sababu zinazotupeleka sisi kwa washirikina ni pale mtu biashara zinapoharibika, anafanya biashara haziendi vizuri, amefungua biashara hii inafikia mahala biashara inamalizika, anatafuta mtaji mwingine unaisha, anatafuta mtaji mwingine unaisha. Mwisho wa siku anakimbilia kwa washirikina, kwamba bwana, nimekuja ili unitengenezee mambo yangu, nimekuja ili unitengenezee biashara zangu. Lakini pia wakati mwingine mtu anaenda kwa washirikina kwa sababu ya kazi. Mwingine anakwambia bwana, tangu nimeanza kazi sijapandishwa cheo, sijapanda daraja, tangu nimeanza niko hivi hivi, au tangu nimeanza sijapandishwa mshahara. Au wakati mwingine anapoona kuna watu wanampiga vita, atakwenda kwa washirikina, atapewa lihirizi lake. Hii hirizi utatembea nayo, au hii hirizi utaiweka kwenye draw yako. Yaani mtu ana elimu yake, ni bosi, lakini anatembea na hirizi. Haya mambo yapo. Kwa hiyo wakati mwingine mtu anakwenda kwa washirikina kwa sababu ya kazi, lakini wakati mwingine mtu anakwenda kwa washirikina kwa kuchelewa kupata mtoto. Tangu nimeolewa, tangu nimeoa, hatujajaliwa mtoto. Kwa hiyo anakwenda kwa washirikina kwa ajili ya kutafuta mtoto.
Akifika kule mambo anayofanyishwa ni mambo ya ajabu kabisa. Lakini miongoni mwa mambo ambayo yanawapeleka watu kwenye ushirikina ni madaraka. Anataka kugombea labda udiwani, anaona siwezi nikagombea udiwani mpaka kwanza niende kwa mtaalamu akanitengeneze. Siwezi nikagombea ubunge mpaka niende kwa mtaalamu akanitengeneze. Mambo hayo yapo, na ndio maana unapokaribia uchaguzi yanatokea matukio ya hatari. Mara unaambiwa kuna albino ameuawa, amechukuliwa viungo vyake. Mara unasikia sijui matukio gani yametokea. Mambo hayo yote watu wanaelekezwa kuyafanya na washirikina. Lakini sasa utashangaa kwamba watu hawa ni Waislamu, vipi wanakuwa ni washirikina? Wote hao utakuta wana majina ya Kiislamu. Na hata hao pia ambao wanafanya mambo hayo, hao waganga wa kienyeji hao, wengi wao unakuta wana majina ya Kiislamu. Utamkuta anaitwa Juma, anaitwa Rashidi, ni Muislamu lakini anaagua, ni Muislamu lakini anapiga bao, ni Muislamu lakini anafuga mashaitani wa kijini, na watu wanaenda kwake wananunua, watu wanaenda kwake anawauzia mashaitani wa kijini kwa ajili ya kuloga watu wengine, kwa ajili ya kuumiza watu wengine. Mambo haya yanafanywa na watu ambao wana majina ya Kiislamu, mpaka ikafikia mahala wasiokuwa Waislamu wanaamini kwamba Uislamu ni dini ya majini, Uislamu ni dini ya mashaitani, kwa sababu wanaofanya mambo hayo wengi wao wana majina ya Kiislamu. Tunasema kwa kinywa kipana, Uislamu uko mbali ya mambo haya. Uislamu uko mbali na mambo haya. Uislamu unapinga shirki kupita maelezo. Hakuna dini ambayo inapinga ushirikina kama vile dini ya Kiislamu. Lakini leo wengi mwa Waislamu ni washirikina. Lakini amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba hawataamini wengi wao illa wahum mushrikun, isipokuwa na wao ni washirikina. Ndugu zangu katika imani, shirki ni kitu kibaya, na shirki min nawaqidul islami, shirki ni miongoni mwa vitenguzi vya Uislamu. Unapomshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, tayari wewe unakuwa umetoka katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe ni kafiri. Ukimshirikisha Allah umetoka katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama haujatubia ukafa na hali hiyo, ujue wewe utakaa milele katika moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hautotoka katika moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, haqqullahi ala al-ibadi, haki ya Allah kwa waja, an ya'buduhu, ni wamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala yushriku bihi shay'a, na wasimshirikishe Allah na jambo lolote. Wa min al-imani billahi aidan, na miongoni mwa kumwamini Allah vile vile al-imanu bijamii ma aujabahu ala ibadihi, ni kuamini yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyawajibisha mambo hayo kwa waja wake. Kila jambo ambalo ameliwajibisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Muislamu unatakiwa kuliamini jambo hilo. Wa faradahu alaihim, na akalifaradhisha jambo hilo juu yao, min arkani lislami alkhamsati aldhahira, miongoni mwa nguzo za Uislamu ambazo ni tano za wazi wazi kabisa. Wahiya shahadatu an la ilaha illa Allah, kushuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, wa iqami sala, na kusimamisha swala, wa itau zaka, na kutoa zaka, wa saumu Ramadhan, na kufunga mwezi wa Ramadhani, wa hijju baiti llahi alharami, na kwenda kuhiji katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika nyumba yake tukufu, liman istataa ilaihi sabila, kwa yule atakayeweza kuiendea njia hiyo. Wa ghairu dhalika, na yasiyokuwa hayo, min alfaraidhi, miongoni mwa faradhi, allati jaa biha ash-shar'u al-mutahhar, ambayo faradhi hizo zimekuja katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, sheria ambayo imetakasika, sheria ambayo iko safi kabisa. Kwa hiyo kuamini yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyawajibisha kwa waja na ameyafaradhisha kwa waja, huko ni katika kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ahamu hadhihi al-arkan wa a'dhamuha, na nguzo ya muhimu sana katika nguzo hizi na iliyokuwa kubwa na tukufu ni shahadatu an la ilaha illa Allah, ni mtu kushuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammadi ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio nguzo ya kwanza katika zile nguzo za Kiislamu, na nguzo hii Muislamu anatakiwa kuiweka katika mazingira mazuri na kuilinda isije ikawa ni yenye kuharibika. Nguzo hii ya kushuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah na Muhammad ni mtume wa Allah, nguzo hii huwa inaharibiwa na baadhi ya mambo. Miongoni mwa mambo ambayo yanaiharibu, nguzo hii ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Unapomshirikisha Allah, ujue tayari umeshaiondoa hii shahada. Wewe sio Muislamu, umetoka katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fashahadatu alla ilaha illa Allah, kushuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, taqtadhi ikhlasu al-ibadati lillahi wahdah, jambo hilo linahukumilia kutakasa ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kutakasa ibada kwa ajili ya Allah peke yake. Fanya ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nafyuha amma siwahu, na kukataa na kuyapinga ibada ambayo sio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha huwa maana la ilaha illa Allah, na hiyo ndiyo maana ya la ilaha illa Allah. Fa inna ma'naha, hakika maana yake, maana ya la ilaha illa Allah, la ma'buda bihaqqin illa Allah, la ma'buda bihaqqin, hakuna muabudiwa wa haki illa Allah, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa kullu ma ubida min duni Allah, kila kinachoabudiwa kinyume na Allah, min basharin, miongoni mwa wanadamu. Kuna wanadamu ambao wanaabudiwa mpaka leo, wanaambiwa kwamba kaburi hili ni kaburi la walii fulani, kaburi hili ni kaburi la sharifu. Watu wanafunga masafari, wanakwenda kwa ajili ya kwenda kuiabudu makaburi ya watu wanaodaiwa kwamba wao ni mawalii, ya watu wanaodaiwa kwamba wao ni masharifu. Wanakwenda wanafanya ibada huko, wanakwenda wanawaomba, wanakwenda wanapeleka mapesa.
Wakati mwingine anamshangaa mtu ana elimu yake, ana digrii yake, lakini anafanya mambo haya ya kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Au malakin, au kuna baadhi ya watu ambao wanaabudu malaika, kwamba malaika fulani ni malaika mtukufu, kwa hiyo ninamuomba malaika, ninamwabudu malaika. Wanafanya mambo kama hayo. Kuna watu ambao wanafanya mambo hayo. Au jiniyin, au jini. Kuna watu ambao wanaabudu majini, na majini siku zote huwa wanawatishia wanadamu ili waweze kuabudiwa. Mambo haya yapo, na siku zote jini hawezi akamtumikia mwanadamu isipokuwa baada ya kumkufurisha. Jini huwa hamtumikii mwanadamu isipokuwa baada ya kumkufurisha, ndipo atakutumikia. Siku moja tukiwa tuko darasani, mwalimu wetu, shekhe wetu alitupa kisa cha mzee mmoja alikuwa anapelekwa hija na jini kila mwaka. Yaani nyinyi mkiondoka hapa na ndege, anaambia nyinyi tangulieni bwana, mimi ndo nafanya fanya maandalizi hapa. Yaani nyinyi mkifika kule tayari mnamkuta yeye ameshafika. Mzee amekujaje? Ambia sisi ndio wenye makarama bwana, sisi ndio mawali wa Allah. Kila mwaka anapelekwa hija na yeye anakuwa ni wa kwanza kufika kabla watu hawajafika. Huyo mzee baada ya kufariki, jini akamwendea mtoto wake akamwambia, mimi nilikuwa nikimpeleka baba yako hija kila mwaka, na wewe ukitaka nikupeleke niko tayari. Yule mtoto akamwambia sawa, kunipeleka hija ni jambo jema, kama utanipeleka mimi niko tayari. Basi akamwambia sawa, hamna neno, ngoja tusubiri kipindi cha hija kianze, tutaenda. Ulipofika msimu wa hija, yule jini akaenda kwa huyo mtoto akambeba, wakaenda. Walipofika katikati ya safari, akasimama, akamtua yule bwana pale njiani, akamwambia, baba yako ilikuwa tunapofika maeneo haya tunasimama kidogo, ananisujudia, kisha tunaendelea na safari. Kwa hiyo na wewe fanya kama alivyokuwa akifanya baba yako. Yule bwana akamwambia, hapana, siwezi nikakusujudia. Kukusujudia wewe ni shirki, kukusujudia wewe ni ukafiri. Akamwambia, na mara baba yako alikuwa ni kafiri, unamkufurisha baba yako. Akamwambia, mimi sijui kama alikuwa anakusujudia au ni vipi, lakini mimi nakwambia kwamba siwezi kukusujudia kwa sababu kukusujudia wewe ni ukafiri, haiwezekani. Akamwambia, basi bwana, kama hautaki kunisujudia, huu ndio utakuwa ni mwisho wangu mimi na wewe, utajua namna ya kurudi. Kwenda hauwezi kwenda, wewe utajua namna ya kurudi. Yule sheitani akaondoka. Kwa hiyo huyu sheitani alikuwa anampeleka mzee, lakini akimfikisha mahala anamtua kwanza, anamwambia bwana, hebu sasa nisujudie. Anamsujudia, kisha wanaendelea na safari. Kwa hiyo jini hawezi kumtumikia mwanadamu isipokuwa baada ya kumtoa katika Uislamu. Hata wote wale ambao wanafuga mashaitani sio Waislamu kabisa, wamefanyishwa mambo ambayo yanawatoa katika dini. Miongoni mwa mambo ambayo wanafanyishwa, wanapewa masharti, bwana, ukitaka tufanye kazi pamoja, chukua Qur'an, ifunge katika miguu yako, ingia nayo chooni, Na ikiwezekana kanyaga kanyaga vinyesi vya watu huko chooni kwa kutumia Qur'ani, kwa kuidhalilisha Qur'ani. Ukifanya hivyo tutafanya kazi pamoja na wewe. Au chukua Qur'ani, andika kwa kutumia hedhi ya mwanamke. Ndio maana wakati mwingine hawa washirikina wananunua damu ya mwanamke kwa hela nyingi. Mwanamke akiambia bwana, nahitaji damu yako, nitakupa milioni, atapeleka tu, atapeleka, atamuuzia jamaa, na atafanya kazi ya kuiandika Qur'ani kwa kutumia damu ya hedhi ya mwanamke. Au ukitaka tufanye kazi pamoja nisujudie. Au ukitaka tufanye kazi pamoja muue mtu wako wa karibu unayempenda, ili sisi tuweze kunywa damu yake. Wa hakadha. Kwa hiyo shaitani wa kijini hawezi kufanya kazi na mtu isipokuwa baada ya kumkufurisha. Kwa hiyo haifai kumwabudu mtu yeyote, haifai kumwabudu malaika yeyote, haifai kumwabudu jini yeyote. Siku moja nilitoa mfano hapa wakati tunasoma mwanzo kabisa tunaanza kusoma soma, shekhe akaambiwa kwamba kuna mgonjwa. Shekhe akatuchukua kama wanafunzi, tukaenda tukakuta yule shaitani tayari yuko hewani, ameshapanda. Yule shaitani akasema, jamani, huyu mgonjwa ameteseka sana. Na ni kweli ameteseka, ameumwa muda mrefu. Akasema, bwana, mgonjwa huyu anaweza akapona sasa hivi hapa, atapona, lakini kwa kutekeleza haya nitakayowaelekeza. Kaambia, jamani, mimi sitaki jambo kubwa sana, tafuteni kifaranga, kifaranga mdogo tu, mchinjeni yule kifaranga. Mkimchinja huyu mgonjwa anapona kabisa, hatakuwa ni mwenye kuumwa tena. Shekhe akamwambia, bwana, haiwezekani sisi tukamchinja kifaranga kwa ajili yako, huo ni ushirikina, haiwezekani, ondoka. Asema, ina maana nyinyi kweli mnathamini kifaranga kuliko afya ya huyo mtu, namna alivyoteseka, ameumwa muda mrefu, hamna huruma. Akaambia, hakuna, wewe unatakiwa uondoke hapo. Sasa ukiangalia mazingira haya kwa watu ambao ni majahil, kwa watu ambao hawajui dini, wanaweza wakaona kwamba nafuu imekuja, kwani kifaranga ni shilingi ngapi? Na sisi mahospitalini tumetumia shilingi ngapi? Na tunamtibu mgonjwa haponi, lakini leo tumeambiwa tukimchinja kifaranga itakuwa ni sababu ya kupona huyo mtu. Kwa watu wajinga wanaweza wakamchinja kifaranga, lakini jini huyu hana haja na hicho kifaranga. Jini ana haja na dini za watu. Mchinje, mtoke katika Uislamu, muwe ni makafiri kama yeye. Kwa yeye anachokilingania ni kwamba watu waweze kutoka katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wawe ni makafiri. Lakini leo ni watu wangapi ambao wanachinja kwa ajili ya majini? Wengi, na ni Waislamu. Wanakwenda kwa waganga wa kienyeji, anaambiwa nenda ukalete kuku mwekundu, nenda ukalete mbuzi mweusi, nenda ukalete kondoo mweusi. Watu wanachinja, wanayachinjia majini, wanaingia katika ushirikina. Wallahi, huu ni mtihani mkubwa sana. Au kukiabudu chochote, Muislamu unatakiwa kujiepusha na mambo hayo. Fakulluhu ma'budun bilbatili, vyote hivyo ni kuabudu kwa ubatili, ni kuviabudu vitu ambavyo ni batili kuviabudu, havifai kuviabudu. Walmaabudu bilhaqi, na mwenye kuabudiwa kwa haki, huwa Allahu wahdahu, ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, kama qala subhanahu, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, Dhalika, hilo, bi anna Allaha, ni kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala huwa alhaqu, yeye ndio haki, wa anna ma yad'una min dunihi, na hakika vile wanavyoviomba kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, huwa albatilu, ni batili. Vyote ambavyo vinaombwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, vitu hivyo ni batili. Kwa Muislamu anatakiwa ajiepushe na shirki na akae mbali na washirikina vile vile, kwa sababu akikaa nao karibu anaweza akaingizwa katika mlango ambao hatoweza kutoka tena. Waqad sabaqa bayanu anna Allah subhanahu wa ta'ala, umetangulia ubainifu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala khalaqa thaqalaini, ameviumba vizito viwili, lihadha al-asli al-asil, kwa sababu ya asli hii, wa amarahum bihi, na akawaamrisha washikamane na asli hiyo, asli ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kuto kumshirikisha na jambo lolote. Wa arsala bihi rusulahu, na akateremsha kwa ajili ya asli hii ya ibada na kuto kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, akateremsha rusulahu, akateremsha mitume wake. Mitume waje wawaonye watu waachane na ushirikina, wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wa anzala bihi kutubahu, na akateremsha kwa ajili ya asili hiyo, akateremsha vitabu vyake, vitabu ambavyo vinaelekeza kwamba mtu awe ni mwenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na awe ni mwenye kukaa mbali na ushirikina. Fata'ammal dhalika jayidan, lizingatie hilo vizuri, lizingatie jambo hilo vizuri na ulizingatie sana, kathiran, liyattadhiha laka, ili iwe wazi kwako wewe, ma waqa'a fihi, yale ambayo wametumbukia ndani yake, aktharul muslimina, waislamu wengi, min aljahli alazim, miongoni mwa ujinga uliokuwa mkubwa, bihadha alasli alasil, katika asli hii iliyokuwa kubwa. Watu wamekuwa ni wajinga, hawaelewi kwamba wanatakiwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kuto kumshirikisha na jambo lolote. Watu wengi wamekuwa ni wajinga. Miongoni mwa sababu kubwa ambazo zinawaingiza watu katika shirki ni aljahalu, ujinga wa kuto kuifahamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuto kusikiliza durusi kama hizi. Mtu anapopata misukosuko anakimbilia kwa washirikina. Mtu anapopata matatizo anakimbilia kwa washirikina, kwa sababu ya kuto kufahamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala.